Kwa hiyo kinachotokea pia kwenye upande wa madhara, kuna kitu tunakiita hypertensive crisis. Huyu ni hali ambayo mtu pressure zake zinaweza zikapanda kwa ghafla zikawa juu sana, zika affect mwili au wakati mwingine zisi affect mwili. Zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna kitu tunakiita hypertensive urgency na hypertensive emergency. Hizi hypertensive urgencies maana yake ni kwamba pressure ya mtu ile ya juu tumesema systolic imefika mpaka 180 au zaidi, na hii ya chini imefika mpaka 110 au zaidi, lakini haija affect kiungo chochote. Kwa mtu anatembea tu amekuja clinic, pressure zake ziko namna hiyo. Either ni mgonjwa ambaye hajawahi kutambulika au ni mtu ambaye anatambulika muda mrefu, pressure zake zimefikia hivyo, inabidi hiyo pressure yake iteremshwe. Sio kwa ghafla, lakini iteremshwe. Hii mwingine ana hypertensive emergency, yani maana yake ni kwamba pressure imefika level hizo 180, 110 na juu zaidi hapo, alafu ikaumiza kiungo kimojawapo katika mwili. Mathalan mtu anaweza kaja labda na kitu tunaita myocardial infarction, ambapo tayari maana yake moyo wako unaanza kupata remodeling, umeanza kuumia tangu siku nyingi, umejaa na nini, mishipa damu imeumia, pamoja na kuchanganya mambo mengine inaweza kawa amedhurika, au figo, au mtu akaja na stroke. Hawa tunaita hypertensive emergency, nao wana protocol za matibabu yao. Hii nazo ni sehemu za complications au madhara ya ugonjwa wa shinikizo la damu.